Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya leo. Ni asubuhi njema ambayo Bwana ametupa. Nami nikukaribishe tena katika tafakari ambayo Bwana anatupa katika Warumi sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nami nitasoma. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari huu wa kwanza katika kitabu cha Warumi ambaye inatuelekeza na kutuingiza katika kumtafakari Mungu siku ya leo. Biblia inavyosema kwamba nawasihi. Paulo alisema na Warumi akiwasihi kwa huruma zake Mungu. Kwa nini alisema kwa huruma zake Mungu? Kuna vitu aliviangalia kwa watu hawa, ikabidi awakumbushe huruma ya Mungu juu ya maisha yao, kwamba wakumbuke kwamba Mungu amewarehemia, wakumbuke kwamba Kristo Yesu kwa huruma zake Mungu alimtoa Kristo aweze kuja duniani na kuweza kufa msalabani kwa ajili yao ama kwa ajili yetu. Kwa hiyo anawapa kukumbuka huruma ambazo Mungu alikuwa nazo juu yetu, hata aweze kumtoa mwanae wa pekee Kristo Yesu kwa ajili ya dhambi za watu hao, ili basi waweze kukubali sasa kuitoa miili yao iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu. Akasema hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Katika kuyasema haya, alitazama maisha ya watu hawa, alitazama mienendo ya watu hawa, akaona mambo ambayo wanayafanya, akaona maisha wanaokwenda nayo, kwamba wamebaki na wokovu wa kwenye kinywa, kwenye ukiri wa kwamba sisi ni mali ya Kristo. Wakabaki na maneno, lakini vitendo vikawa havionekani. Kwa hiyo Paulo akawa anajaribu kuwakumbusha ni jinsi gani wanavyoweza kudumu katika kumpendeza Mungu katika maisha yao. Ndiposa anawaambia muitoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kutoa mwili kuwa dhabihu iliyo hai ina maana kwamba kufisha mwili, sio kuzuia, kuufisha na kuufanya uachane na mambo ya dunia, kuweka mwili wako kando na mambo yasiyompendeza Mungu. Na hili ndilo ambalo Paulo alisema na watu hao, ili basi miili yetu iweze kuwa dhabihu, ama miili ya watu hao iweze kuwa hai. Mwili wowote wenye kutenda dhambi ni mfu mbele za Mungu. Ni kwamba mtu huyu alishakufa tayari, na anapotubu akarudia maisha matakatifu, akarudi kumpendeza Mungu, ni mwili wake, ni mtu ambaye anakuwa anafufuliwa sasa kwa upya, yani anarejeshwa tena kwa upya ili kuweza kuishi tena. Kwa maana kwamba mbele za Mungu anakuwa ni kama vile ni mfu. Mungu anahuzunika, Mungu anaumia. Ndio maana akasema jamani, kwa huruma zake. Hebu kumbukeni ile huruma ambayo Mungu aliwapa. Kumbukeni mpaka akamtoa Yesu Kristo. Mimi kuna wakati huwa najiuliza, hivi kama Mungu hakutupa nafasi tena ya kutubu kwa maana ya kumtoa Yesu kwa ajili ya kufa kwa ajili yetu, kama hakumtoa Yesu ili afe kwa ajili yetu, tungekuwa wageni wa nani? Najaribu kuimagine hilo, lakini nasema Mungu uinuliwe peke yako. Ninakubariki, ninakutukuza, ninakushukuru kwa sababu ya huruma hii ambayo Bwana ulituhurumia, ndiposa ukaturehemia. Rehema zinatanguliwa na huruma. Rehema zinatanguliwa na huruma. Na watu hawa wanaambiwa waitoe miili yao isimtumikie shetani tena, bali imtumikie Mungu. Na wewe unauliza, naitoaje mwili wangu ili kumtumikia Mungu? Na sio naitoaje mwili wangu? Nafanyaje niweze kumtumikia Mungu? Sikiliza nikueleze, Sitakwambia kwamba ni rahisi kufanya hivyo na sitakwambia kwamba ni ngumu kufanya hivyo, ila nitakwambia kwamba inawezekana. Kwa nini inawezekana? Inawezekana kwa sababu kazi ambayo Kristo Yesu alipokuja aliifanya ndiyo kitu ambacho kinatuwezesha sisi. Hiyo ndiyo inayotuwezesha sisi kuweza kuwezekana hilo ambalo ni la kuitoa miili yetu na kuwa dhabihu iliyo safi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Kristo Yesu alipokuja duniani alikuja na akaifanya kazi ambayo kazi hiyo imetuingiza mahali ambapo tunapata ujasiri ya kuwa ama kutangaza kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 anasema, mstari wa 8 anasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mungu alimdhihirisha mwanawe wa pekee Kristo Yesu ili aweze kuzivunja kazi za Ibilisi zilizokuwa zinaishi ndani yetu. Sio kwamba alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi ambazo ziko barabarani zinazurura. Hapana. Hakuja kuvunja kazi za shetani ambazo ziko hewani. Hakuja kuvunja kazi za shetani ambazo ziko zinatenda kazi huko barabarani. Lakini alikuja kuvunja kazi za adui zile zinazotenda kazi ndani yetu, ili miili yetu iweze kutolewa kuwa dhabihu mbele zake, ili miili yetu ifanyike kuwa dhabihu iliyo takatifu mbele zake Mungu, na ndiposa miili yetu iweze kupatikana uhai ndani yake. Kwamba dhambi inapokuwa imekaa ndani ya mtu, dhambi inapokuwa inatenda kazi ndani ya mtu, mtu huyu ni mfu, kwa sababu ufu ndio kilicholeta kifo, ni dhambi. Mungu aliposema na yule mtu bustanini ya Eden, sura ile ya 2 Mwanzo, alimwambia ya kwamba ukila matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Kwa maana kwamba dhambi ndio iliyoleta nini? Ama uovu ndio ulioleta umauti. Uovu ndio ulioleta umauti. Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ehe, na dhambi ikaingia. Dhambi ikaingia mtu wa rohoni ambaye alikuwa ndiye anayekuwa na mawasiliano na Mungu, aliyekuwa karibu na Mungu, aliyekuwa anaishi mbele za Mungu, aliyekuwa ndio ana represent mwanadamu, anamrepresent mwanadamu mbele za Mungu, akawa hawezi tena kufanya kazi hiyo kwa sababu alipatikana na umauti mbele za Mungu, akawa mauti. Mwili huu ukafukuzwa kutoka mbele za Mungu, na chochote kilichotoka mbele za Mungu ni mauti. Hakuna uhai ndani yake. Kinachokaa mbele za Mungu, chenye kibali cha kujidhihirisha mbele za Mungu, kimebeba uhai ndani yake, kwa sababu Mungu ni hai. Na hapa ndio anasema kwamba mtoe, katika hii Warumi sura ya 12 anasema mkiitoa, yani mtoe hiyo miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Hai, kwa maana uhai utapatikana katika mwili huu, katika nafsi hiyo ambaye imejitoa mbele za Mungu, ikaacha dhambi, ikajitoa kuwa dhabihu, kwamba ukamwambia Bwana, I'm here my Lord, I'm here my Lord, niko kama nilivyo na kuomba unitwae kama nilivyo, nitengeneze Bwana, nafsi yangu ipate kibali kwako, mwili wangu ukahuishwe na kufanywa upya, uhai wa mwili wangu kaonekane mbele zako katika matendo yako, ambaye mimi Baba najitoa mbele zako kama dhabihu iliyo hai na takatifu. Ndiposa mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Aha. Baada ya kuitoa miili yetu Nafsi yetu tukamkabidhi Bwana kama dhabihu. Yaani kujitoa kama dhabihu, jamani, ni pale mahali unamwambia Bwana, unajua kukubali kuongozwa sala ya toba kwa ridhaa yako na kukubali kumpa Yesu maisha, ndio umeitoa mwili yako kuwa dhabihu iliyo hai, kwamba umejitoa kwake ili ufanyike kuwa hai mbele zake. Umejitoa kwake ili ufanyike kuwa dhabihu takatifu mbele zake, ili basi usije ukafuatisha tena namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii ina namna yake, dunia ina namna yake, dunia ina jinsi yake. Ndio maana Biblia inasema msiipende dunia na mambo yake. Unaona? Kwamba dunia ina jinsi ambavyo inavyoendeshwa na adui shetani. Tangu alipochukua kibali cha kuendesha dunia baada ya dunia kupokea laana, shetani pale ndio alichukua haki ya kuiongoza, ya kuiendesha dunia kwa mali zake. Alipata access ya kuweka vitu vyake na kuifanya dunia uweze kutembea kwa sura na mtazamo wake. Sasa kama jinsi ambavyo atakavyoipeleka, anasema lakini bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kubali nia ya moyo. Hakuna kitu yani niseme kwamba katika nafsi ya mwanadamu nia ni kama usukani wake. Nieleze kwa namna hiyo. Nia ni kama usukani wake. Nia ya moyo wako ndio kama usukani wa gari hili ambalo ni wewe na mimi. Kwamba jinsi ambavyo nia ya moyo wangu itakavyonipeleka, itakavyotaka kwenda, ndipo mwili mzima utageuka na kwenda. Nafsi itakapokubaliana nayo, mwili utageuka na kwenda. Kwa hiyo sasa ndo anasema bali geuzwa na ufanywe upya nia yako. Nia uliyokuwa nayo ya moyoni ya zamani, kwamba kila kitu ulikiona kwamba ni sawa, uliishi katika mambo maovu kaona ni sawa, lakini leo anakuambia kwamba geuka, kubali kugeuzwa ili uweze kufanywa upya nia ya moyo wako, kwamba nia yako iweze kubadilishwa kutoka katika sura ambayo imekuwa ikijionyesha, kwa sababu mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya yatokanayo na nia, ina maana kwamba tulinia kufanya hivyo. Shetani hakukukamata kwa nguvu. Kitu ambacho shetani anakuja nacho ni ushawishi. Anakuletea ushawishi, na akifanikiwa kukamata nafsi yako kwa jinsi atakavyokamata moyo wako kupitia ushawishi atakaokuletea, ndiposa hugeuza nia ya moyo wako na kukupeleka katika njia potofu. Lakini unapokubali ukasikia mafundisho kama unavyosikia sasa tafakari hii, kama unavyosikia kwenye redio, kama unavyosikia kanisani, kama unavyosikia kwa mtu akisema nao, leo hii unaisikia kupitia tafakari hii katika kipindi chetu hiki, ukasikia neno la Mungu. Inategemea anasema nini. Kuna wakati anasema nawe kwamba uache dhambi. Kuna wakati anasema nawe kukupa faraja. Kuna wakati anasema na wewe kuinua nafsi yako. Kuna wakati anasema na wewe ili uweze kubadilika. Na unapokubali nia ya moyo wako ikakubali hilo, basi pale ndiposa kazi hufanyika ya wewe kufanywa upya. Nia inageuzwa, inafanywa upya. Nia inapofanywa upya ndipo inapokuwa mwelekevu mbele za Bwana. Kama haujakubali nia ya moyo wako ikageuzwa ili uweze kumgeukia Mungu, ulikuwa unaenda direction nyingine na sasa unageuka kuelekea direction nyingine. Unafika mahali sasa Roho wa Mungu, kwa sababu ndio anakuwa sasa anashika usukani, anaendesha nia ya moyo wako, anaendesha nia ya moyo wako ikubaliane na nia ya Bwana. Nia ya moyo wako iendane na mapenzi ya Mungu. Nia ya moyo wako itembee katika dira ya Bwana. Nia ya moyo wako ikubali kuwa mtii mbele za Bwana, kusikiliza kile Bwana anachosema ndiposa iweze kutenda. Nia ya moyo wako ikubali kukaa mbele za Bwana. Nia ya moyo wako ikubali kumtafuta Mungu bila kuchoka. Nia ya moyo wako isikubali ulegevu, bali ikubali kutembea katika nuru. Nia ya moyo wako ikubali kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hapo nia ya moyo wako inakuwa imegeuzwa na kufanywa upya. Na ndiposa anasema sasa, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Wako watu wanatamani kumsikiliza Mungu. Wako watu wanatamani kumsikia Mungu akisema kile itwapo leo. Hakuna ubaya katika hilo. Yote ni mema na ni vizuri kutaka kumsikia Mungu. Lakini nataka kusema na wewe jambo moja. Hapa anaposema ya kwamba mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hii ni stage ama ni hatua ambayo unaifikia hatua hii wakati umeshamruhusu Roho wa Mungu akafanya kazi ndani ya nafsi yako. Wakati umeshakubali Roho Mtakatifu afanye kazi ya kukugeuza na kutoa kwenye barabara ambayo uliokuwa unaelekea unakwenda nayo isiyompendeza Mungu, ukageuka ukaiacha. Hiyo ndio maanake ni kwamba umeiacha barabara hiyo na kuelekea kwa Mungu na kuanza kutembea mbele za Mungu kwa uweza wake, kwa mamlaka yake. Hapo ndipo sa mwili wako unafanyika kuwa dhabihu iliyo hai na takatifu. Dhabihu iliyo hai na takatifu, kwamba sasa unatamani, unakuwa na shauku, unasikia ndani yako kwamba unataka kuendelea kumtafuta Mungu, unataka kukaa mbele za Mungu, unatamani kuyafanya mapenzi ya Mungu. Leo hii tuko katika ushindani mkubwa sana. Nafsi ya mwanadamu inashindana kuyaacha yale ambayo Biblia hapa imetuambia kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii. Nafsi inakuwa ina battle, inashindana. Kuna tug of war inside your soul, inapigana, nafsi inavutana. Hiki kinasema hapana, mimi nataka kwenda hivi. Hiki kinasema mimi hapana, nataka kwenda hivi. Na je, utayajuaje mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na yaliyo kamilifu kwako wakati kuna tug of war? Struggle iliyoko ndani ya nafsi ya mwanadamu ndiyo inaomzuia mwanadamu kuyajua mapenzi ya Mungu. Nataka unisikilize wewe ambaye siku zote za maisha yako umekuwa ukitafuta kumjua Mungu, ukitafuta kumsikia Mungu, ukitafuta kuyajua mapenzi yake, ukitafuta nifanyeje. Tafuta, kuna kitu ndani yako ambacho kimekaa kama kizuizi, na hicho ndicho ambacho kinafanya unashindwa kujitoa kuwa dhabihu iliyo kamilifu. Kujitoa kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Bwana ni pale mahali ambapo nafsi yako imekubali kuingia kwenye total surrender. Kukubali kwa 100%. Usiseme tu kwamba wakati mwingine hivi hivi, wakati hakuna cha wakati mwingine, ni kwamba nafsi yako inakuwa imekubali kuvunjika mbele za Bwana. Mtunza tenzi akasema, mapenzi yako yafanyike. No, mapenzi yangu yavunjike. Huyo ni mtu ambaye alikubali kuitoa nafsi yake mbele za Mungu ili aweze kuyafanya mapenzi yake Mungu. Na wewe unataka kuyafanya mapenzi yake Mungu, lazima ufike mahali kwenye kuitoa nafsi yako na kukubali mapenzi yako yavunjike. Mapenzi yako ni yale ambayo yamebeba nia yako. Nia yako inatembeza mapenzi yako, na nia yako haiwezi kubeba mapenzi ya Mungu kama bado imebeba mapenzi yako. Umeibebesha mzigo, umejaa kubeba mapenzi yako wewe. So you need to pull down kila ulichobeba, ulichobebesha nia ya moyo wako, mpaka nia ya moyo wako inashindikana kufanywa upya. Haiwezekani kufanyika upya nia ya moyo wako, kwa sababu kuna vitu vimebebwa humo ndani vinasubiri wakati wake viweze kuinuka na kuanza kutenda kazi. Ndio maana unakuta unakuwa na homa za vipindi. Homa za vipindi za kiroho ni dhambi za vipindi. Sio utendi dhambi kila siku, kuishi kwenye dhambi. Unajikuta kwamba mara wakati fulani unajikuta uko vizuri na Mungu, wakati fulani unashangaa umeshaanza.
Hizo ni homa za vipindi za kiroho ambazo unashindwa kuzizuia kwa sababu kuna ugonjwa sugu ndani yako. Kama ilivyo, unaambiwa dalili sijui za nini, ukimwi ni homa za vipindi. Unakuwa na homa za vipindi. Sijui dalili za ugonjwa gani, ni homa za vipindi. Sasa kuna ugonjwa tayari ndani ya mtu, ndio zile homa za vipindi zinaashiria, zinaleta kukupa taarifa, zinatoa dalili ya kwamba kuna kitu kiko ndani. Sasa nia ya moyo wako, nia yako inaposhindikana kufanywa upya ili kugeuzwa, inaposhindikana kugeuzwa kuweza kuyaishi katika mapenzi ya Mungu, nataka tafakari ya leo itusaidie kujua ya kwamba kuna ugonjwa mkubwa ndani yako, na ugonjwa huo ambao unakuwa umejificha ndani yako ndio ule unaopeleka mtu aliyeokoka kuzimu akifa bila ye kujua. Anaishi katika maisha hapa akiwa hai, lakini akitazamia kwenda mbinguni na akiwa na assurance ya nafsi yake, sio assurance ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu assurance ya sisi kuingia mbinguni tunaipata kutoka kwa Roho Mtakatifu, ndio maana aliachwa hapa duniani. Lakini mtu aliyeokoka anabeba assurance ya nafsi yake mwenyewe, alafu kisha anasema anakwenda mbinguni, anajifariji kwa hilo. Lakini akija kujipima na neno la Mungu, hakuna mahali anaenda. Kwa sababu gani? Nia haijaweza kugeuzwa. Nia yako bado inaelekea kule kule. Ndio maana unasema nimeacha dhambi, lakini tamaa bado iko ndani yako. Ile tamaa ile ndio inaowasha mwili na kuinua mwili kuingia kwenye dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa ya kuona hata kabla hujagusa. Na hiyo tu ni jehanamu. Maana itakupeleka jehanamu bila wewe kujua, kwa sababu kutubu hautakumbuka kutubu. Utapita tu ukisema kwamba kwa kweli, lakini hata hivyo ni mzuri. Hata hivyo yule mwanamke ni mzuri jamani, Mungu alimuumba yeye, alafu na hisia zako unaenda. Unajifariji kwa hilo. Alafu unasema well, sijaingia, sijafanya uzinzi. Umeufanya maana yake ulimtamani. Yesu alisema ilinenwa kwamba zinaa ni dhambi, sawa, lakini mimi nasema ukimtazama mwanamke na kumtamani, umeshazini. Wako watu, ziko dhambi za kutenda na ziko dhambi za kuwaza. Omission sins na commission sins. Dhambi za kutenda ni zile ambazo unaziingilia na kuzifanyia kazi. Lakini omission sins ambazo ni dhambi za mawazo, ni dhambi ambazo zinakuwa huko ndani, zinabakia huko ndani, na zingine zina rupture kwa vipindi vyake, kama jinsi seasons za mvua na nini, jua na hivyo na baridi zinavyotenda kazi, basi majira yako ya mwili, nafsi zinaenda zikijibadilisha kulingana na kipindi. Na ikifika kipindi hicho, kwa sababu nia ya moyo wako haijageuzwa, utajikuta ndani ya dhambi bila wewe kujua. Lakini utajifariji ukisema unaenda mbinguni. Sasa ili neno tumelizoea kulisoma na ni zuri sana, lakini wacha leo katika tafakari ya leo Bwana ametuletea kwa sura nyingine. Sasa nitakapokuwa nafsi yangu imekubali kugeuzwa, kwa maana nia imegeuzwa na kufanywa upya, jamani, nitayajua mapenzi ya Mungu. Tunashindwa kuyajua mapenzi ya Mungu, na ndio maana tunashindana na Roho wa Mungu katika hii haiwezekani jamani. Jamani, sisi ni wanadamu, bado tuko duniani. Hiyo ni kutokujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu, ya ukamilifu. Kwanza tu kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, hauwezi kuyajua mpaka umegeuzwa nia. Kwa nini? Kwa sababu kuna ugumu wa kuachana na yale ambayo tunatakiwa kuacha ili kujitoa kuwa dhabihu kwake. Kuna ugumu kwa sababu unaenda kuachana na kitu ambacho umekizoea. Umeishi na mume wako, mmezoeana, alafu anakufa na kuacha. Kuna majonzi ya aina fulani unakuwa nayo. Kuna ugumu wa kukubaliana na hilo unakuwepo ndani yako, lakini ndio ameshaenda. Na sasa ili uweze kujitoa kuwa dhabihu iliyo hai, lazima ujue, ukubali nia yako kufanywa upya. Bila nia yako kufanywa upya, utabaki ukiogelea katika dimbwi la dhambi, utakuwa ndani ya boti ya uovu. Anasema sasa, ukishakubali nia yako ikageuzwa, basi hapo Ndiposa utaweza kujua mapenzi yake Mungu. Ataanza kukufundisha yeye, sio utayajuaje? Ataanza kukufundisha kupitia Roho yake Mtakatifu. Utaanza kumsikia Roho wa Mungu akianza kusema na, yani atakuwa mwalimu wako mzuri, zile huduma zake, atakuwa mshauri wako mzuri. Na kwa sababu anakushauri ni kwa sababu umekubali kushauriwa, unashaurika. Na kwa sababu unashaurika ndio anakushauri, kwa sababu umeshamtengenezea imani, kwa sababu ya nia yako imegeuzwa. Na katika hilo mapenzi hayo ya Mungu yaliyo mema utakayoyajua, yale yanayompendeza, ndiposa utaanza kuyaishi. Sasa kuna mtu anasema kwamba jamani, mimi nahitaji msaada, nisaidie, ama naomba uniombee ili niweze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni process. Kuna procedures ambazo lazima uzifuate, hatua ambazo lazima uende nazo. Na hata kama utaomba na ukashindwa kukaa kuzipitia hizo hatua, hautaweza kufikia kwenye hatua hii ya kumpendeza Mungu. Kwamba hatua ya kumpendeza Mungu ni pale mahali sasa unajikuta wewe umekuwa flexible kwenye kuyatenda. Sio kwenye, hakui na mkwaruzo na ugumu kwenye kuyatenda. Hakuingiwi na mashida. Yaani unafika mahali nafsi yako inafurahia kwamba hiki ni dhambi na nimekatazwa. Unasikia furaha ndani yako kuacha kutenda. Unasikia furaha ndani yako kwa sababu hutendi hilo. Lakini haiwezekani kwamba uko kwenye tamaa ya zinaa, unaishi na tamaa ya zinaa, alafu kisha unasema ati kwamba wewe unayafanya mapenzi ya Mungu, nia yako imegeuzwa. Nia haijageuzwa. Nia kugeuzwa ni kuachana na ile kitu ambayo ilikuwa inapenda. Kwamba mimi napenda kunywa maziwa, nageuza nia ya moyo wangu, sinywi tena maziwa, na nikaitendea kazi ile, na nikahamu ya maziwa ikaondoka moja kwa moja, nikawa siyapendi na nikawa siyaingizi maanani na siyanywi tena na sisikii kama nayatamani tena. Ile kusikia kutokutamani hicho kitu tena, pale basi umeingia katika kumpendeza Mungu na kuishi sasa kwa kuyajua yale ambayo yaliyo makamilifu, na ukamilifu huo unaanza kuumbika ndani yako. Hizo ni process ambazo tafakari ya leo imetusaidia. Nimesema tu kwa kifupi, sikuweza kuingia ndani into details kutaka kuainisha jinsi gani katika hatua na hatua kwa sababu ya muda wa tafakari yetu. Na wakati utakapofika tena, Mungu atatupa neema, tutajifunza na kuingia ndani kwa kina. Lakini leo hebu tuichukue hii kama tafakari yetu ya siku na tukamtafakari Mungu katika siku ya leo kupitia tafakari hii. Lakini kwa kukumbusha katika dakika za mwisho napokwenda kumalizia ni kwamba ukubali kukumbuka huruma ya Mungu ili ukubali kuitoa mwili wako, nafsi yako na roho yako kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Mungu akubariki, na nitaomba na wewe ili tuweze kuona tunafika katika hatua ipi kupitia maombi haya. Naomba ufunge macho yako tuweze kuomba. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako, umesema nasi. Yuko mtu mahali Bwana, nafsi yake iko kwenye battle ya kushindana namna gani ya kuikabidhi nafsi yake kwako. Baba, kwa neno lako la leo namweka wakfu mikononi mwako. Naomba ukapate kumuingiza katika eneo hilo ambalo Baba limebeba watu wako wanaokupendeza wewe, wanaoishi katika mapenzi yako. Naomba ukamkumbuke baba yule, mama yule na dada yule, ukapate kuwarehemu na ukatusamehe dhambi zetu ambazo tumeishi kwa kutokujua wewe. Lakini zaidi ya yote tuko mbele zako, kwako wewe tena uliye mtakatifu, tusaidie kusimama. Peke yetu hatuwezi, lakini wewe unaweza. Ni kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako, tuimarishe na kutusimamisha. Ni katika jina la Yesu. Naiweka siku ya leo chini ya mkono wako ulio hodari. Wacha ikawe siku ya Ijumaa iliyo njema na inayopendeza machoni pako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.